Ommy Dimpoz na Alikiba, maswali yamekuwa ni mengi sana. Ni kwa nini msanii Alikiba hajasapoti album ya Ommy Dimpoz na hawaonekani wakiwa na ukaribu? Lakini mwanzo tunafahamu kabisa Ommy Dimpoz pamoja na Alikiba walikuwa ni washikaji kinoma noma, walikuwa wanafanya kazi pamoja katika lebo moja, lakini hivi sasa hawaonekani pamoja, na maswali ambayo yalikuwa yanaulizwa sana na mashabiki zao ni kwa nini Alikiba hajasapoti album ya kwake Ommy Dimpoz? Je, kuna matatizo yote ambayo yametokea? Lakini hivi ndivyo ambavyo Ommy Dimpoz amefunguka kupitia XXL ya Clouds FM. Tumsikie kile ambacho amekiongea.
Bwana, mambo ya post eti sijui labda birthday mtu haja kuposti una mind.
Ukasirike.
Hapana bwana, kama watu mko vizuri, mko vizuri. Watu wasianze create story kwa sababu ya social media.
In real life.
Je, kabla ya social media tulikuwa tunaishi vipi?
Bwana.
Neno.
Umeelewa? Mtu anaweza akawa anakusupport hata anasikiliza akiwa na watu wake wanasikiliza, hakuna shida yoyote, lakini naweza
Neno. Okay.
It is what it is.
Na producer aliosema pia Hussein, nafikiri umejibiwa.
kusema ni kwamba
Hata Hussein pia alikuwa ameuliza hivyo hivyo.
You can Alikuwa ameuliza the same thing, eh?
Yes.
Sawa.
lakini Twitter alipost ambayo for me mambo, unajua mi siku hizi bwana, mambo ya post eti sijui labda birthday mtu haja kuposti una mind.
Yeah. Okay.
Ukasirike.
Hapana bwana, kama watu mko vizuri, mko vizuri. Watu wasianze create story kwa sababu ya social media.
In real life.
Je, kabla ya social media tulikuwa tunaishi vipi?
Bwana.
Neno.
Umeelewa? Mtu anaweza akawa anakusupport hata anasikiliza akiwa na watu wake wanasikiliza, hakuna shida yoyote, lakini naweza
Neno. Okay.
It is what it is.
Na producer aliosema pia Hussein.
kusema ni kwamba
Huyo ndo Ommy Dimpoz amezungumza mambo mengi kuhusiana na yeye na Alikiba, lakini kikubwa zaidi yale maswali ambayo yalikuwa yanaulizwa na mashabiki zao kwamba huenda wana matatizo, kwa nini Alikiba hajasupport album ya Ommy Dimpoz ambayo inafahamika kwa jina la Dedication. Lakini Ommy Dimpoz amejibu simple sana kwamba sio kama mtu akiwa hakupost basi hamko sawa, kwani hapo nyuma tulikuwa tunaishije na kulikuwa kuna mitandao ya kijamii. Nadhani umempata vizuri na umemsikia ameelezea kwa umakini kabisa. Hii ni Msasa Media, kisha basi unatufollow kupitia Facebook, Instagram na sehemu nyingine zote ambazo tunapatikana. Msasa kisasa zaidi, mpaka wakati mwingine. Bye bye.
Asalamu alaikum walai makubwa mwaka huu. Unajua nikwambie kitu. Burudani bado ipo hapa, kitu nangoja namna hii kidogo itakamilika. Naangalia utaumia. Naitwa Pembe bini kichwa kunja kunja gegedu wa kabanda mzee wa lungu baba Asilei. Naangalia Msasa Online. Najua Msasa Online kiboko.